Ni muhimu sana mwanamke ujifunze kujumuika na wanawake wenzako. Acha kuwa na vitu vyako mwenyewe, acha kuwa na mambo yako mwenyewe, acha kuwa na ajenda zako mwenyewe. Jumuika na wanawake wenzio. Hebu mwambie aliye karibu na wewe, kama na mwanamke, jumuika pamoja na wanawake wenzio, ili usipige vita mambo mema na vitu vizuri visikupate mwenyewe. Wale wote ambao wajumuike na wanawake wenzao wanasababisha mambo mema, vitu vizuri, mashauri mema yasiwapate, wanayakosa. Na unaweza kumlaumu mtu na ukatafuta mchawi mwanamke, hupati mashauri mema, mambo mema huyapokei kutoka kwa Mungu, vitu vizuri huvipati, kumbe una tatizo. Ukaanza kutafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Hauna ushirika na wanawake wenzako, una vitu vyako mwenyewe, una mambo yako mwenyewe, una ajenda zako mwenyewe. Ajitengae na wenzake hufuata mashauri yake mwenyewe. Biblia ya Kimvita inasema anashindana na kila shauri jema. Na kama ukishindana na mashauri mema, maana yake unataka mambo mabaya ya kupata. Kukosa kuwa na ushirika na wanawake wenzako kunaleta mabalaa. Unashindana, unapiga vita mambo mema, na huku unataka upate mambo mema. Njia mojawapo ya kupata mambo mema ni kuwa na ushirika, ni kujumuika pamoja na wanawake wenzako. Kama ulikuwa unafikiri ni kitu kidogo hiki, Mungu amesema niseme na wanawake, kitu ni kikubwa sana. Kuto kushirikiana na wanawake wenzako na kujumuika na wanawake wenzako, unapiga vita wewe mwenyewe kwa mikono yako mwenyewe, mambo mema usiyapate. Na usitafute mchawi wala shetani, hakuna hapo. Jumuika pamoja na wanawake wenzako, mambo mema yatakupata. Jumuika pamoja na wanawake wenzako, mashauri mema utapokea kutoka huko. Mengine utayapata namna ya kujenga ndoa yako, mengine utapata namna ya kupokea hekima ya kuishi na mume wako labda hajaokoka, lakini pia hata huyu aliyeokoka. Sisi wanaume tuliokoka pia tunataka tuwe na wanawake. Biblia inasema wenye hekima. Maana mwanamke asiyekuwa na hekima, Mithali kinasema hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Unapokuja kwenye chama huku unashiriki pamoja wenzako kwenye maombi, kwenye ibada, unashiriki na wanawake wenzako kwenye utoaji, kwenye siku ya chama, unapata mashauri mazuri yatakayokupelekea upokee mambo mema. Kutojumuika, yani unajikanga kwa mafuta yako mwenyewe. Mwambie mwanamke aliye karibu na wewe, mchungaji anasema usifanye hivyo. Mwambie mwanamke aliye karibu na wewe, mchungaji anasema usifanye hivyo. Unapiga vita mambo mema, mashauri mema. Sasa wewe kwa nini asikupate mambo mabaya? Unapiga vita. Kiswahili cha Kimvita kinasema asiyeshirikiana na wenzake anapiga vita mashauri mema au mambo mema. Kama ukipiga vita mambo mema na mashauri mema, si wewe unataka mabaya ya kupata. Automatic hiyo kwenye non-verbal communication kule Uingereza wanasema, yani hiyo tayari inaashiria kwamba mimi sitaki mema, sitaki mashauri mema, unataka mabaya, umeomba tenda ya mambo mabaya kwa kuto kujumuika na wanawake wenzako. Tuseme amina. Jamani wanawake, tuseme amina. Hata nyie mnayesafiri, hata nyie ambaye wakati mwingine sio mmesafiri tu, wakati mwingine mnahama, mnaenda kwenye miji mingine, kwenye mikoa mingine, kwenye maeneo mengine, mkifika kule, mwanamke jumuika na wanawake wenzako. Usiseme kwa vile mimi ni mgeni ukakaa tu hivyo, yaani utapiga vita mambo mema mpaka mabaya yanakupata, kwa sababu hukuji-identify, hukujitambulisha na wanawake wenzako.